Bila shaka, asante sana Mashirima. Kama ulivyosema, tuko tayari. Niko na wageni ndani ya studio na si wengine bali ni Pauline Mwaniki ambaye ni wakili na mwanachama wa FIDA. Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Na pia ninaye Irene Soila ambaye ni afisa katika tume ya kutetea haki za binadamu, Kenya Human Rights Commission. Karibu. Wewe si mgeni hapa.
Asante.
Wewe ni mwenyeji. Na Pauline naye pia tutamfanya awe mwenyeji kadri siku zinavyokwenda. Manake hapa ndani ya Sema na Citizen pia tunataka wakili wetu. Manake tukifanya maneno yetu tunajua wakili yuko pembeni anatusaidia namna gani. Haya, sasa tunazungumzia suala zima la wanawake na uchaguzi wa mwaka 2022. Pengine nikianza na wewe Pauline, maoni yako ama umeona ni kipi ambacho wanawake wamefanya zaidi katika uchaguzi huu ambao umekamilika?
Kile ambacho nimeona wanawake wamefanya vizuri zaidi ni katika gavana. Saa hii tuko na gavana 7 wanawake ambao wamechukua hizo nyadhifa. Kwa hivyo naona tukiangalia na uchaguzi wa mwaka wa 2017 kuna tofauti sababu walikuwa gavana watatu, saa hii tuko na gavana 7. Na kwa hivyo inaonyeshana kwamba wanawake wanaendelea kufanya vizuri zaidi na wamegombea na wapiga kura wakaona ya kwamba hawa wanawake wanafaa katika hizo nyadhifa za kuwa gavana. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho naona wanawake wamejaribu katika huu uchaguzi.
Okay, nije kwako Irene, pengine na wewe utoe maoni yako alafu pengine utueleze tu kwa mtazamo wako unadhani ni kipi ambacho kimechangia idadi kubwa ya wanawake kuchaguliwa wakati huu katika uchaguzi huu ikilinganishwa na chaguzi ambazo zimepita?
Nashukuru, asante. Kile ambacho kimechangia sana ni kuwa Wakenya wamebadilisha mtazamo kuhusu uchaguzi ama uongozi wa kina mama. Wameona kina mama pia wanaweza na wanaweza kutuongoza na kutupatia zile tunazohitaji kama wananchi kwa counties na hata pia hapa national government. Ni muhimu pia kusema ya kwamba pia wamama wamejitokeza, si kwamba tu wameketi kungoja wapatiwe viti. Zile viti za kupewa sasa hazipo tena, na wakati ambapo tuliona viti za kupatiwa hazipo, wamama wakajitokeza na wakaamua tutaenda pia kung'ang'ania zile ambazo tunazozihitaji. Na pia kusema kuwa sana sana zile ambazo tunapatiwa ama viti zile za kuteuliwa kama ndio neno sawa, hazijakuwa zikitupatia ile sauti ambayo tumekuwa tukihitaji. Na kwa hivyo ikakuwa strategy kubadilisha kusema wacha sisi na sisi tung'ang'anie hivi viti ili sauti zetu zikakuwa zinasikika zaidi wakati tunakuwa tumechaguliwa na sio kuteuliwa. Sijui kama tofauti ni hiyo.
Ipo tofauti. Haya, pengine nije kwako Pauline. Ukiangalia kama ulivyosema mwanzo kwamba saizi idadi ya wanawake magavana imeongezeka. Ukiangalia kwa hivi sasa pengine mwanamke wa kawaida anapotizama huu uongozi wa taifa la Kenya vile unavyokwenda, ni kipi ambacho kinamjia katika akili yake?
Nikidhani mwanamke wa kawaida anaona ya kwamba ni kweli pia wanawake wanaweza kuwa viongozi katika nchi. Na saa ingine ukiangalia mwanamke anapoamua, unajua mwanamke anapoamua huwa anasema kama ni kufanya kazi, ni kufanya kazi. Kwa hivyo ni vizuri tunapoona ya kwamba wanawake wamepata kuwa governor. Na hawa wanawake ni kupigania, wamepigania, si kile kiti cha wanawake katika bunge. Ni kiti ambacho wamepigania na wagombeaji wengine na wakapata kushinda. Na tunaona ya kwamba hao wanawake ambao wameshinda, tumeona ya kwamba kuna Susan Kihika katika Nakuru County, kuna Gladys Wanga katika Homa Bay County, kuna Cecily Mbarire katika Embu County, kuna Wavinya Ndeti katika kaunti ya Machakos, kuna Fatuma Achani katika kaunti ya Kwale, kuna Kawira Mwangaza katika Meru County na kuna Anne Waiguru katika Kirinyaga County. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kuna wanawake wengine wamejitokezea, si wale ambao tulikuwa tunajua, kuna wanawake wengine wamejitokezea kama viongozi. Kwa hiyo hiyo ni jambo nzuri sana.
Haya, Irene, unadhani kwamba kuongezeka kwa idadi ya wanawake, maanake tunajua kwamba kuna kile kiti cha mwakilishi wa kike ambacho hicho lazima atakuwa ni mwanamke anakichukua. Sasa hii idadi ambayo imeongezeka kwa sasa itachangia vipi pengine kwenda kuendeleza ajenda za wanawake katika aidha bunge la Senate, bunge la county na pia kwa taifa kwa jumla?
Kuongezeka ni muhimu kwa sababu mnapokuwa na viongozi wengi katika bunge, pia sauti zenu zinaongezeka na pia maswala yenu yanatimilika ama yanapata kusikika wakati ambapo mna watu ambao wanawazungumzia. Nitasema ya kwamba ukiangalia wakati wa 2013, 2017 kumekuwa na tofauti sana hivi vile tunavyo hata tengeneza sheria zetu. Kumekuwa na ile ya kuangalia kuwa kina lens ya kina mama pia inashughulikiwa katika ile utengezaji wa sheria, katika ile development ambayo tunakuwa tunataka kusukuma kama county. Unaona kuna ile ambayo imeweka mkazo kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ile fursa ya kuwa amesaidika katika ile harakati ya kukua katika kaunti ama kwa maendeleo ya kaunti. Na pia ukiangalia wakati tunapokuwa na mama kwa kaunti, pia wanafikiria vile wanapoweza kuajiri kina mama, vile wanaweza weka kina mama wawe ndio wanatengeneza ama wanaendeleza maendeleo ya kaunti. Kumekuwa na hiyo ambayo ni muhimu sana na inasaidia kuleta wamama mbele kabisa katika kutengeneza na kufanya uamuzi wa nchi. Kuwa na hiyo broader ama kuangalia hiyo zaidi kuwa na kila mtu katika ile nafasi inasaidia sana, kwa sababu ukiacha nyuma wengine, matakwa yao inakosa kusikika na nchi inarudi nyuma, kwa sababu wakati tunatunga sheria tunafikiria mimi, na kama mama amesimama anafikiria yeye na amefikiria wamama wenzake. Mwanaume anapotunga sheria anafikiria yeye na wanaume wenzake. Kwa hivyo tukileta hawa watu wawili pamoja, tunatunga sheria ambazo zinatukimu sisi wote. Kwa hivyo vile tunapokuwa na wengi ndivyo tunapokuwa pia na sheria ambazo ni za maana na pia maendeleo ambayo ni ya maana ambayo inatujali sisi wote.
Unadhani wale waliokuwepo kabla ya uchaguzi huu ambao walikuwa ni viongozi wa kike walifanya vile inavyohitajika kuhakikisha kwamba sauti ya mwanamke na maslahi yake yanapata kuangaziwa katika taifa la Kenya?
Wacha niseme kila mtu alijaribu kulingana na mahali ambapo aliweza kufikisha, ingawa hatukufika mahali tulitaka. Na nitakwambia kwamba pengine kwa sababu ni mwanzo tu katika ile intention ya kuweka kina mama katika bunge, ilikuwa pengine mwanzo umekuwa umefurahia kwamba umeingia, pengine hukutilia sana mkazo ile ambayo ilikuleta. Kwanza ile kufurahia kwamba umeingia katika bunge ikakushika sana ukasahau kazi yako ambayo iliyokuleta pale. Lakini sasa wakati tunapopata uzoefu ya kwamba it's not, si sasa jambo geni, ni jambo la kawaida, ni kama kazi nyingine ya kawaida, utakuwa unaangalia lile ambalo lilikuleta.
Ni kama kazi nyingine ya kawaida tu.
Nitakwambia kuna wengi hata hawakuzungumza bungeni, lakini walikuwepo mpaka hawajarudi.
Na wamerudi.
Hawajarudi. Lakini pia kuna wanaume hawajazungumza bungeni na wengine wamerudi unfortunately. Ile ya kwamba nitasema wamama sisi huwa judgment ya kina mama iko juu zaidi kuliko vile tuna judge wanaume. Unaona? So kama mama pengine hakuzungumza bungeni, atatolewa. Mwanaume hata kama hakuzungumza bungeni, atarudi, atapewa nafasi ya pili.
Atapewa nafasi ya pili.
Pengine anaambiwa atazungumza kesho, atazungumza siku ijayo. Kwa hivyo pia tunajaribu kuangalia wakati tunaangalia maendeleo ama vile tumeperform katika bunge, tusikuwe na judgment zaidi kwa kina mama, tunasahau. Na nyinyi kina mama mkipewa nafasi, tafadhali hakikisha ya kwamba umeifanyia kazi ili watu wakuone. Wakenya sahi wanataka kuona ukifanya kazi. Hawataki kujua wewe ni wa mrengo upi, ni kazi gani umetufanyia.
Na mkizungumzia Wakenya hawataki kujua mtu ni wa mrengo upi, nafikiri itabidi tuende katika ile kaunti ya Meru ambapo pale tunamwona Kawira Mwangaza aliweza kuchaguliwa kama gavana na alikuwa ni mgombeaji huru.
Yeah. Independent.
Kwa mtazamo wako, maanake tunajua kwamba kiti kama kile si kiti ambacho ati tuseme ni wanawake ndio waling'ang'ana kwamba watamweka pale, ni watu wote wake kwa waume walihakikisha kwamba ameingia katika kile kiti. Wanawake wengine pengine wakitaka kuiga mfano kama huo, ni vitu gani ambavyo wanastahili kuvitilia mkazo, Pauline, ili kuhakikisha wanafika kule juu?
Kwa maoni yangu naona ya kwamba kwanza ni vizuri kama wanawake tunajiamini, sababu kama hiyo ambayo umetupatia Mwangaza alijiamini. Kwa hivyo tunaona katika uteuzi kuna wale walikuwa wanataka kugombea lakini hawakupata huo uteuzi. Kwa hivyo tunaona yeye akaamua, mimi sitaki kwenda na chama chochote sababu mimi niko najiamini na ninajua nataka kufanyia wananchi ama wana kaunti kazi, mimi naamini, na kwa hivyo mimi nitafanyaje? Mimi nitajaribu na nitaenda nikiwa mgombeaji huru. Kwa hivyo ya kwanza alijiamini. Ya pili ni kwamba zile sera ambazo alikuwa anaziuza kwa wapiga kura, nao wakamwamini, nao wakajitokezea na wakapiga kura. Kwa hivyo sisi kama wanawake ni vizuri ya kwanza tujiamini, na ya kwanza tujaribu, tusikae chini tumekunja mikono hivi tunaangalia tu. Lazima tujiamini na tutokeleze.
Tungoje kupatiwa nafasi, tuteuliwe, tuambiwe shika hii.
Afadhali ujaribu, afadhali ujaribu uanguke badala ya unyamaze ukae tu ukiangalia. Kwa hivyo ni vizuri alijaribu, na alipojaribu nao wapiga kura wakamwamini na wakampea hizo kura na akaweza kuingia akiwa mgombeaji huru.
Naam, hilo jambo la kujaribu nadhani ni muhimu sana watu wapate kulielewa. Maanake kunakuta watu wengi wana maono lakini hawataki kufanya, wanaogopa. Kisha mwenzao akishakwenda kufanya wanakuja, hata mimi nilikuwa nataka kufanya vile. Kwa hivyo nadhani isiwe tu katika siasa, hata katika mambo mengine. Iwapo mwanamke anataka kufanya jambo lake, ajiamini, ajitokeze.
Na pia pengine niongeze niseme, mirengo ni mzuri, mirengo hakika ni mzuri, lakini wakati mwingi unapoingia pengine bunge unapata utafanya kulingana na mrengo wako.
Naam.
Unaona? Matakwa ambayo unafaa kusukuma ni yale ya mrengo wako. Lakini hapa tuna independent, mtu ambaye hayuko kwa mrengo wowote. Kwa kweli yeye ako katikati yake, mtu ambaye ako katikati yake ni Mkenya ambaye anatafuta afanyiwe kazi. Kwa hivyo tutaona ikiwa ni mtu ambaye anaelewa vile anafanya, tutaona utofauti mkubwa sana ya mtu ambaye ni independent na mtu ambaye anako kwa mrengo fulani. Kwa sababu hakuna ile ambaye yeye anasukuma, hakuna ajenda ambaye anasukuma ya mrengo, anasukuma ajenda ya Wakenya.
Kwa hivyo kwa ufupi unajaribu kuambia wanawake uchaguzi mwingine utakapokuja wajiamini, waende independent. Maanake tunaona independent pia ina changamoto zake.
Inayo, lakini wacha tuna ile nasema kwamba ni vizuri kuwa kwa mrengo, ni vizuri, lakini ni vizuri zaidi ikiwa utapata independent na Wakenya wameamini independent, because shida inakuanga Wakenya wameamini sana mirengo. Na tunajihusisha sana katika ile mirengo, tunasahau ya kwamba ajenda kubwa ambayo tunafaa kuangalia ni yule mtu ana sera zipi, anataka kufanyia nini Wakenya, na amesema ni nini ambacho kulingana na zile ambazo amesema na pia kile ambacho kinahitajika kwa kaunti yenu. Mnaangalia on that basis, sio kuangalia mirengo sana ukasahau ya kwamba yule ambaye aliyekuwa na sera nzuri hakika hayuko kwa mrengo wote, amesimama kama independent.
Okay. Na hakika kwamba ni wanawake wengi tu ambao walikuwa wamejitokeza kuwania viti mbalimbali, lakini hawa ndio waliofaulu kuingia. Pengine ni changamoto zipi ambazo zinamkabili mwanamke wakati wa kampeni, wakati wa shughuli za uchaguzi mpaka kuhakikisha kwamba anafika pale juu?
Yale ambao wanawake wanapitia wanapogombea, kwanza kuna hiyo kubreak hiyo gender card. Yaani unaonekana wewe ni mwanamke, yani kuna ile mbona si huyu, mbona si huyu, sasa mbona tukuchague wewe. Kwa hivyo mwanamke anakuanga na kiwango ya juu ya kujionyeshana ya kwamba kweli anaweza ongoza. Kwa hivyo yeye hukumu yake inakuanga ya juu kuliko ya mwanaume. Yeye anatakikana tuambie ni kwa nini tunafaa tukupe hizi kura, ni kwa nini tunafaa tukupatie hii nafasi. Kwa hivyo hiyo ni ndio ya kwanza. Ya pili, kuna maneno ya pesa. Lazima fedha, yani kama unagombea katika hizo chama kuna zile pesa zinahitajika kulipa katika uteuzi. Kwa hivyo kuna mambo ya fedha, kuna pesa ya kufanya kampeni. Kuna mambo bado na wale watu watakuwa kwa kampeni yake. Kuna mambo ambayo na zile mbinu atatumia katika kufanya kampeni. Kuna mambo ya kuuza sera zake na kuuza manifesto yake kwa wapiga kura. Alafu pia kuna maneno ya mitandao, unapata ya kwamba watu kuna ile cyberbullying, zile siasa chafu ile kwa mitandao, unapata wanawake wanatusiwa.
Siasa chafu.
Unataka saa ingine kuna zile siasa chafu pia, unaambiwa kama we ni mwanamke unaanza kupakwa matope, unaambiwa ulifanya hivi ama umekuwa na uhusiano na mtu fulani ama ulifanya hivi wakati fulani. Yani unakaa ni kama ambaye unaanza kuchimbwa historia yako ya kibinafsi, yani kutoka mahali fulani hadi mahali fulani, Unapata yote yameanza kuchibuka. Kwa hivyo lazima pia na wewe unakuwa na roho ngumu, lazima ukuwe na roho ngumu, ujikaze hadi dakika ya mwisho.
Pengine Irene utalizungumzia vipi hilo kwa upande wako?
Nitasema ya kwamba ya changamoto zipo na zimekuwepo, na kidogo tunasema yanaenda akikuwa mazuri, kwa sababu kitu cha kwanza nitasema kupata watu wanawake 7 kwa gavana ni kuonyesha ya kwamba kuna vile watu wa Kenya wanabadilika. Wameanza kuona inawezekana pia mama kuwa kiongozi na aongoze vilivyo ninavyostahili na pia awapatie maendeleo ile wanayohitaji. Kwa hivyo hapo pia. Lakini ukumbuke pia hii ni mashindano, na mashindano yanakuja na changamoto zake. Na kama vile tulikuwa tumezoeshwa hapo awali, kuna viti za wanaume na hizo zinabaki zikiwa za wanaume. Kuna viti za wanawake. In fact, utakuta mahali pengine kama kule mimi natoka, unasikia wanaambiwa kiti chenu kiko kule, mwende kwa hicho kiti. Na kwa sababu tumefikiria hivyo, unakuta kina mama karibu 6 wanang'ang'ania women rep. Na hapa kuna nafasi ya senator, hakuna mwanamke. Nafasi ya governor, hakuna mwanamke. Ikiwa wewe hutateuliwa na mwanaume ukuwe deputy wake, unaona huwezi simama, manake bado watu hawajakubaliana kuwa na mama. Ni vizuri tukumbuke ya kwamba haiwezi badilika kama hatutakuwa pale tubadilishe. Kwa hivyo matusi yapo, changamoto kama inaitwaje, intimidation zipo sana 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 kwa kina mama. Hata saa hizo ndio utajua ya kwamba mambo mengi ambayo pia wewe mwenyewe ukiulizwa utasema hujui kwamba familia yako iko vile na hivyo vile unavyosikia pale nje. Na nitakubaliana naye, simama wima. Kubali ya kwamba hayo ni changamoto ambacho lazima utapatana nazo, na ukubali ya kuwa hakuna, hii ni kama vita, na unapoenda kwa vita huo umejiami. Kubali ya kwamba unafaa kutafuta wale ambao wako karibu na wewe, wale watatembea na wewe, watembea mpaka ufike mahali ambapo unapohitaji, hata ukikosa, kwa sababu si lazima leo ukimbie ushinde, kesho kimbia tena, kwa sababu siku yako inakuja. Unaona? So lazima tujikimu, lazima tujipatie ama tujitume kwa ile kazi, ili nao wananchi waone tunahitaji na tumetosha.
Okay, umezungumza kuhusu jamii unayotoka. Pengine baada ya huu uchaguzi unaweza kutueleza, maanake hatujapata takwimu kamili za kujua ni ile ambayo tuna hakika nayo zaidi ni kiti cha ugavana. Pengine upande ule uliotoka wewe, unaona wanawake katika uchaguzi huu wamefanya vipi? Wamejitokeza wakasema kwamba hatujali wanaume wanatuchukulia namna gani, ama bado wanaogopa, wamekaa nyuma, wanangoja kwenda kupigania kile kiti kimoja?
Yeah, mimi kwanza nitasema asante sana kwa kina mama kutoka pastoralist communities. Ni jambo la kusema salute kwenu. Wamefanya vizuri kutoka mahali mimi napoangalia, wamefanya vizuri. Ukiangalia kama Kajiado Party Primaries kulikuwa na Peris Tobiko, alitaka kusimama kama governor. Hiyo hata kama hakupata, jamani, alipatia wanawake wengi motisha ya kwamba nitasimama na nitatetea haki ya kuwa mama katika governor. Mimi kwangu mimi, kwa especially kwa hii community ya Wamasai, ni kitu ya maana sana, tulifurahi. Alafu pia ukiangalia pande ile ya Narok kulikuwa na Soipan. Ingawa hakufika pale, lakini alijaribu kusukuma ile nafasi ili aingie. Na tutasema maybe ikifika ni 2027 tutakuwa na wamama wengi kutoka kwa pastoralist community ama hizo jamii ambazo ni wafugaji. Na ni muhimu kwa sababu pale ama zile jamii bado hazijatilia mkazo sana uongozi wa kina mama. Kwa hivyo tunapoona wao wakisukuma, wanatusukuma sisi pia. Tunaona tunatosha na tutaweza kusukuma ama tutaweza kung'ang'ania hizi viti. Na ikifika 2027, mimi vile ninavyoona tutakuwa na mama governor wa kutoka kwa community ya pastoralist. Hiyo ninaona itafanyika. Na pia tuseme ya kuwa wamama wa pastoralist kwa sasa tumekuwa na senator mama ameingia ambaye ni kutoka Kajiado. Narok kumekuwa na governor, I mean sorry, MP mwenye ameingia Narok North, Unaona yule ni mama, na hicho kiti ukiangalia kutoka history yake hakuja kuwa na mama. Kwa hivyo
Manake ni kama kuna maeneo kadhaa humu nchini ambako miaka tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru, yani watu wanajua tu mbunge wa eneo bunge hili ama wa kaunti hii, wabunge wote ni wanaume. Tuseme mfano kule Lamu pia tunapata Captain Ruweida alitoka na akaenda akapigania kiti cha ubunge kwa mara ya kwanza, akaingia katika historia na akachukua.
Yes. Na akachukua. Muhimu sana. Na hao wanatia wengine moyo ya kuwa inawezekana. Na nitasema pia Samburu bado kuna Lesuuda ameshikilia kile kiti. Kwa hivyo tutasema kuna mambo mazuri yanafanyika. Ni ile tu tutabadilisha mawazo, tuanze kuona wamama kama viongozi na haswa kwa hizo jamii, kwa sababu ni vizuri tutembee zote pamoja, tuige mifano ya jamii hizo zingine. Nafurahishwa sana na jamii za kutoka Rift Valley pande ile nyingine, kutoka juu mpaka chini, mama. Si kwamba ati wanaume hawataweza ama wanaume wameonekana, ni kwamba kwa sababu pia tunaweza wapatia na tuwapatie uongozi na tuwapatie nchi waendeleze.
Okay, sawa sawa. Pauline, nirudi kwako. Tulipokuwa tunazungumza ulinieleza kwamba ulikuwa mchunguzi pia katika uchaguzi huu ambao umepita. Pengine ulipokuwa kule uliona, manake katika uchaguzi huu pia kumeripotiwa idadi ndogo ya wapiga kura ambao walijitokeza katika maeneo mbalimbali. Katika lile eneo ambalo ulikuwa wewe, utueleze pengine ni eneo gani, na ukiangalia wale waliojitokeza kati ya wanawake na wanaume ni wapi ambao walikuwa wengi, na unadhani ni kipi ambacho kilichangia?
Katika eneo ambalo nilikuwa na observe pande za Kiambu County na Kajiado North, niliona ya kwamba wapiga kura walijitokezea ndio, lakini hawakuwa wengi kama elections za 2017, na tunaona ya kwamba katika wale ambayo idadi ya wapiga kura ambao ndio wako registered, tunaona ya kwamba zaidi kubwa ni wamama kulingana na statistics, lakini tunaomba ya kwamba walipojitokezea kuna maswala tofauti tofauti yalifanya wapiga kura wasijitokezee katika hizi elections, lakini tunaomba ya kwamba wale walijitokezea bado idadi kubwa ilikuwa bado ni wanawake, na niliweza kuona ya kwamba hata wale wazee bado walikuwa wanajitokezea, wale ambao hawakuwa wanaweza, wale ambao hawajui kusoma pia walikuwa wanasaidiwa kupiga kura. Tunaona ya kwamba bado kulikuwa na changamoto zingine ya kwamba unaona kama zile eneo ambayo watu ni wakulima sana sana ama wale waendeshaji pikipiki. Niliona changamoto ya kwamba alama za vidole, fingerprint, ilikuwa inakataa kusoma katika ile kit sababu wamefanya kazi sana na kwa mikono zao, so unapata changamoto ya kwamba haikuwa inaweza, ile kit haikuwa inaweza kupata zile alama zao za vidole. Lakini tunaona ya kwamba bado tu walijitokezea, ingawa tuseme wapiga kura wengine ni labda walikuwa wamekufa moyo, na wengine pia walikuwa wameamua kuwa hawataki kwenda kuchaguana, lakini bado tu ile idadi ilijitokezea, pia wamama walijitokezea, na si wale wadogo hadi wale wazee bado. Niliona hata wanawake wakongwe wanatembea hivi na mti, wamejikaza,
Wale wanajua ni nani ambaye alikuwa anataka.
wanasema lazima nipige kura. Na tunaona ya kwamba pia wale officials wa IEBC walikuwa wanasema ya kwamba wale wazee wapewe nafasi ili waweze kupiga kura kwanza. Kama ile polling station ilikuwa, niliona wanawake wazee walipewa nafasi ya wapige kura, hawakuwa wanapiga hiyo laini ndefu. Nikaona ya kwamba wanawake ambao walikuwa na watoto walikuwa bado wanapewa nafasi ili wasishinde sana wamesimama kama wamebeba watoto, lakini ila tu mtoto pia alikuwa anawekwa alama, ndio huo mtoto naye
Asirudi tena.
asibebwe na kila mtu aseme hata mimi niko na mtoto.
Watu walikuwa wanatumia ujanja huo.
So ukiwa na mtoto nilikuwa naona wewe unawekwa alama kwa kidole, na pia mtoto wako unafungua hivi kidogo, naye mtoto naye anawekwa alama. Nikaona pia wanawake wajawazito na kama ambaye ulikuwa ujisikii vizuri, niliona pia walipewa nafasi na hawakuwa wanapiga laini, hawakuwa wanapiga foleni, walikuwa wanakuja kama wanapiga kura.
Sawa sawa. Pengine una lolote la kuongezea kabla?
Nitaongezea tu niseme kuangalia kutoka 2013, 2017 na 2022 sasa, wale wanaopiga kura zaidi nchini Kenya ni kina mama. Na Unakuta saa zingine hata wanaume wanauliza, nyinyi mnapiga kura wengi zaidi lakini hamchaguliwi wengi. Ni kweli?
Na kwa nini mwanzo unadhani mara nyingi kina mama ndo wanajitokeza kwa wingi kupiga kura?
Manake unajua upigaji kura ni kwa sababu unataka uongozi. Na uongozi ule unataka, kuna yale ambao unaona wewe mwenyewe yanafaa kubadilika, unaona? So na wamama sana sana ndio hata wanaojua shida kutoka kwa boma mpaka nje ya boma, ni wamama sana sana wanajua shida. Kwa hivyo unapoangalia zile shida ambazo zimekuzingira wewe, unaona kweli mimi sitoweza kubadilisha, lakini nikiwa na uongozi bora, haya maneno yote ambayo tunakumbana nayo yatarekebishwa. Kwa hivyo ninajitokeza kama mama nirekebishe hizi shida zote ambazo zinanifanya mimi nisiendelee kuendeleza kazi zangu kwa kawaida, ama nisiendelee pengine kufanya biashara zangu zile ambazo najihusisha nazo. Kwa hivyo ninataka mabadiliko, ninataka maendeleo. Huo kawaida unakuanga mtazamo wa kina mama, na ndio maana wanajitokeza kusema tubadilishe ama tupate uongozi ambao utafanyika.
Okay.
Ukiangalia sana sana kina mama wanapojitokeza, haswa hata si kuchagua MP, kuchagua governor, ni kuchagua MCA.
Aha.
Wajua? Kwa sababu yule ambaye aliye karibu na wewe sana ni MCA. Niliuliza kina mama kwa sababu nilikuwa na observe pale Narok. Sana sana ukiangalia kwa nini mimi nimejitokeza, nikifika pale kwa mlango wa MCA ananiongelesha. Wajua mama hata sana sana hataki pesa, anataka kusikizwa.
Mtu atakayemsikiza shida zake pia.
Msikize tu, umpatie, usikie shida zake. Unaposikiza shida zake, yeye hata kama hujasuluhisha, anasema nimepatiwa masikio, nimeheshimika. Kesho nitakuchagua tena. Hata si lazima ukuwe umefanya mambo ya maana ama mzuri sana, lakini kwa sababu umenisikiza, tayari kura yangu unayo.
Okay. Sawa sawa, tutakuja tuendeleze mazungumzo na hapo, maanake umelitajia hilo swala la MCA na nilikuwa na swali tu, maanake nataka kujua kule mashinani ma MCA wamefanya vipi, wanawake wamefanya vipi, na ni kipi ambacho pia kinachangia watu katika kufanya maamuzi ya kusema tunataka wanaume wengi wawe ma MCA ama wanawake wengi. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu, lakini usiende mbali. Na pia nikukumbushe mtazamaji ni kwamba hatuzungumzi peke yetu hapa, tunataka pia kusikia kutoka kwako. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na wanawake na uchaguzi wa mwaka 2022? Sema nasi kupitia nambari zetu za arafa 22422. Pia tueleze kama kuna yule mwanasiasa ambaye ulikuwa unampigia debe katika eneo lako amefanya vizuri, msifu. Unafikiri ni kitu gani ambacho una matumaini kwamba atakwenda kukufanyia wewe atakapokuwa kule mbele katika nyanja za uongozi? Pia tutaungana na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali watupashe namna hali zilivyo katika sehemu hivyo. Tunarudi muda usiokuwa mrefu.